Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amezungumzia sare walioipata na Ndanda FC kuwa ni sehemu ya mchezo na wanajipanga kwa ajili ya mchezo mwingine. Aidha, Patrick amesema Ndanda walizuia vizuri na ndio maana safu ya ushambuliaji wameshindwa kupata bao na kumaliza kwa suluhu katika mchezo huo wa ligi kuu bara uliopigwa uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara Septemba 15.
They make a good defense. They all the 11 players defense, and it was difficult for us to find some opening. When we have some openings, we didn't have the chance to score. We hit the post. We had some other opportunities, but you know, the target was just to play the 0-0, and they get it. So congratulations to them.
Do you think three strikers on your team? Do you think three strikers on your team, and do you think two strikers on your team? Which position or which strikers to fit your team?
No, we begin with a very ambitious and offensive team to try to score as soon as possible. So we didn't reach that. So after we changed because also of the injury of Okwi, and I also try another animation to try to score. But 4-3-3 or 4-4-2, we had the possession of the ball. And I repeat, we play against a team who was only thinking to defend and to kick long ball. But we know we will face this kind of teams in the future, and we need to have better performance.
Two games next we play away so far. Do you think, oh, what the comment so for two games to play away?
We knew already that we will have to play in Mwanza and after Madi. So we will prepare. As I told you, I have 25 players. Some players are in dark, keep fit. So we will now thinking to recover, okay, to be back tomorrow and dark, and to prepare the game of Mwanza on Thursday.
Thank you.
Naye mshambuliaji wa Ndanda FC Kigi Makasi amekiri kupokea kitita cha pesa kutoka kwa wadau wa klabu hiyo ambao ni zaidi ya shilingi milioni 2.
Kuna mwendelezo mzuri katika msimu huu mechi za nyumbani.
Kigi, mmepata zawadi ya pesa kiasi gani? Samani kidogo.
Ah, sijajua, mimi nimepokea tu.
Wewe si ndo kapteni, naona una kibunda umepokea.
Sijazihesabu, nilikuwa mbali.
Kwa haraka haraka, sio mgeni wa kushika hela Kigi Makasi.
Ndio, sijazihesabu.
Wewe ndo kapteni, umepokea kibunda kwa haraka haraka, sio mgeni wa pesa. Umekutana na pesa Simba, umekutana na pesa Yanga. Unafikiri inaweza akawa kiasi gani? Kwa haraka haraka tu hesabu zako kwa haraka haraka.
Ah, sijazihesabu, labda milioni 2 zinafika.
Milioni 2.
Yeah.
Mliahidiwa?
Ah, hamna, ni furaha tu ya viongozi wetu, wadau wa mpira wamejitokeza basi.
Na hivi ni nani alitoa hizo pesa?
Sijajua ni nani, mimi nimemuona tu amefika hapa, lakini mdau wa mpira Mtwara.
Asante.